Naitwa Daktari Paulo Peter Muhame, mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba asili na tiba mbadala, makao makuu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kama inavyofahamika kwamba sera ya afya ya mwaka 1990 kama ilivyohuishwa mwaka 2007 inatambua uwepo wa huduma za tiba zinazotolewa kwa mfumo wa asili ya Kiafrika ikiwa pamoja na Tanzania, lakini pia inatambua mfumo wa tiba za asili za nchi mbalimbali ambapo hapa kwetu tunaita tiba mbadala. Na mwaka 2005, 2002 sheria ya tiba asili na tiba mbadala ilitungwa na hivyo kuwezesha kuwepo kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lililoundwa mwaka 2005 na kufanya kazi zake rasmi za usajili wa watoa huduma wa tiba asili, vituo vya kutolea huduma za tiba asili pamoja na dawa za tiba asili kwa mujibu wa kanuni zilizotengenezwa mwaka 2008, 2009 na 2010, miongozo mbalimbali iliyotengenezwa kuanzia mwaka 2010 hadi leo na inayoendelea kutengenezwa, pamoja na mafunzo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa. Sasa tuko kwenye corona. Maelekezo mengi yametolewa na serikali kuhusu kunawa mikono, kutogusa mikono kwenye sehemu za uso, hasa macho, pua na midomo, masikio. Na haya yote ni katika kutuhakikishia ya kwamba tunakuwa salama. Aidha, hivi karibuni imesisitizwa kwamba kila anayetoka nje ya nyumbani kwake avae barakoa kama nilivyovaa hapa. Hii yote ni katika kutuhakikishia kwamba tunakuwa salama. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, vita ni vita, ina silaha za aina mbalimbali zilizoandaliwa na zile zinazotumika pale kwa papo kwa papo. Sisi wa Tanzania, wa Afrika tulio na makabila zaidi ya 120, tuna mbinu zetu za kupambana na mafua makali pamoja na homa ya mapafu. Zimekuwa zikitumika hizo kwa miaka mingi na hata sasa zinaendelea kutumika. Ninawashauri tusizitupe, tuzirudishe, tuanze upya kama tulikuwa tumesahau kuzitumia. Makabila mbalimbali yana majina mbalimbali. Kwa mfano, Wapare wanaita kambako, ikiwa inamaanisha kwamba mafua makali na homa kali ya mapafu. Lakini makabila mengine wana majina yao na wana dawa zao zinazotumika. Kwa mfano, mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu maji, kitunguu swaumu, pilipili kichaa na limao ni vitu ambavyo vimekuwa vikitumika miaka nenda rudi kwa miaka yote tangu binadamu wa kale kuanza kuishi hapa Tanzania, hatumjui ni nani. Na mchanganyiko huu unaweza ukatengenezwa ukiwa nyumbani kwako. Chukua mchanganyiko huu, twanga, chemsha, unywe, utaweza kukusaidia. Lakini pia miaka yote hata kabla ya ujio wa Wajerumani ambao ni wakoloni wa kwanza kututawala Tanzania, hususan Tanganyika, tumekuwa tukitumia majani ya mkaratusi, kivumbasa, mchaichai na mengine mengi kujifukiza ili kuondoa matatizo ya homa ya mapafu, mafua na homa kali ya mapafu. Leo tunaweza tukatumia mbinu hizo, lakini kwa sababu tumeendelea, badala ya kujifukiza, wengine wanaweza kutengeneza sauna zikasaidia kufanya kazi ile ile. Kwa Dar es Salaam hususan, ambapo watu wengi wametengeneza sauna, wangeweza kuwasaidia Watanzania wenzao ambao kipato chao ni cha chini kuweza kupita katika maeneo hayo na kujifukiza. Lakini ikishindikana, ujifukize ukiwa kitandani kwako, chemsha maji, weka majani ya mkaratusi, weka majani ya kivumbasa, weka majani ya mchaichai, chukua blanketi, jifunike, utatoka sana jasho. Ukitoka pale, usiache kunywa maji ya moto yaliyochemka na yanayofoka moshi, au kunywa tangawizi ya moto. Utatoka jasho, usiogope. Wewe toka sana jasho, Na makamasi yatakutoka, lakini mwisho wa siku njia ya hewa itafunguka na wewe utakuwa na hali njema, utapumua vizuri, utafanya kazi vizuri, hutapata shida. Kazi hii au ushauri huu ni wa Watanzania ambao mnanisikiliza, na ningependa mlichukulie hili kwa uzito unaostahili. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kufuatilia. Karibuni sana.